For the first time we are going to an election without Raila Amolo Odinga. And for the first time, Luos are going to celebrate and Kikuyus are going to cry. Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Kula Kula, the National Prime Minister ya Bunge la Wananchi.
Yeah, akula
Mr. Speaker, nimesikia umeleta mada safi safi sana.
kama gani hiyo?
Sana sana ya hii Gachagua ndio naanza nayo kwa sababu bado ni moto.
Chinja ua.
Nataka niwatume kwa Gachagua na mumwambie wale watu ambao walikuja Nairobi na gari ya samaki wamesema kwamba sisi hatutaki yeye kutuambia anything ambayo iliua Raila, kwa sababu yeye ndiye alipiga Raila risasi wa kwanza during sufuria maandamano. Mwende mwambie yeye, wale watu wa samaki, wale watu ambaye aliwekea shares pale State House na akawawekea nini mitego, wamesema kwamba hatutaki.
Kingenge.
So nyinyi mkisikia Gachagua mwambieni mnamsikia minus the Luo. Sisi hatusikii Gachagua. Sisi hata utuambie uliona Raila kikago sumu, wanasema kukago, hatusikii, hatusikii, hatutaki upumbavu.
Hatuwezi sikia. Raila was natural.
Sisi na wewe hakuna. Wewe hata ukuje useme nini, hakuna Mjaluo atakusikia. And I want to tell you, mtu wowote ambao una support, sisi hatuta support. Sisi hatuko na nyinyi. Tafadhali ikue ijulikane. Kwa sababu Mr. Speaker, watu ambaye wanaambia Sifuna anaweza kuwa president ni watu ambao hawajai shindwa kwa election. Ni watu ambao hawajai lia. Ni watu ambao hawajai kuwa na rally ambayo inajaa. Raila alikuwa anajaza rally mpaka hakuna mtu mahali mtu anapita, lakini alikuwa president mara ngapi? Mtutishe hapa na rally ya Sifuna, ati Sifuna amejaza rally. Let me tell you something. Vitu nne ndio zinaangaliwa kwa kuwa president. Number one, the National Intelligence Service. Number two, economy. Number three, international bodies. Na number four ni military.
Then what about the
Sifuna number one kwa military, ana kitu yoyote, ajui mtu yoyote, hakuna kitu anajua kwa military. Number two, ukikuja kwa international bodies, hakuna mtu yoyote Sifuna anajua. Mambo ya economy, Sifuna anatuambia ati tusijenge tusitengeneze kazi ati juu kuku iwezi panda ninth floor. Ajui mambo ya economy. National Intelligence Service hana mtu, atakuwaje president, Mr. Speaker? Hawezi kuwa president. Presidency kwa security kuna three levels: the practical, the tactical and the strategical. Presidency is discussed not at the practical level or tactical level. Ina niniwa inadiscussiwa kwa strategic level. Kwa pale strategic level hakunanga morals, pale ni interest. Pale ni interest. Pale ni interest. Wewe unaulizwa ni nani America ana serve interest ya America. Watu ambao wana support Sifuna ni wale watu ambao bado wana believe ati democracy inaweka wekwa kiti. Muache upumbavu.
Tunarudi Uganda style.
Nani? Muache ujinga. Hii kiti William Ruto amekalia hii inaitwa incumbent election. Na mpaka mjue kwamba hii kiti ambayo William Ruto amekalia atarudi whether muvote ama musivote ama mufanye nini. William Samoei Ruto ni two. Two.
Kabisa kabisa.
William Samoei Ruto ni mbili. Mbili. Na mkikaa hivi msijipange, tunabadilisha katiba. Mnajua hiyo?
Tupange tuone.
Unasikia?
Badilisha.
Na nyinyi tukibadilisha katiba tutasema kwamba kwa katiba wale watu ambao wameshaongoza sana wasiwahi pia vie kwa kuwa president.
Kuja hapo sasa hivi.
Ndio watu wengine wafanye nini?
Mwalimu, you have a chance here.
Relax mwalimu.
Ndiye ananiambia nalifukuzwa kwao.
Kitu ambayo tunasema sisi ni kwamba huyu mtu ambaye mnataka hapa mlima, hawa watu tuliwapatia power 1963, tukawarudishia tena 2002.
Kabisa.
1969 walienda wakakula kiapo kwamba Wajaluo wasiwahi songa karibu na power. Munataka kutuambia tuende kwa harusi na watu wenye wamekula kiapo? Endeni mudenounce ile kiapo yenyu kwanza, alafu mkuje muongee na Wajaluo. Tunasema sisi hakuna hiyo, ni two term. Muache hiyo, muache. Lazima mrudi pale kwa mgumo hapo mali kwa kina Kenyatta, mali mlikula kiapo hapo, na mkule tena museme tutapatia Wajaluo unconditionally.
Ndio sisi tunaweza sikizana na nyinyi. Lakini unajua sisi tumedanganywa sana. Tumedanganywa sana. Na Oburu alisema saa hii bado tunatengeneza manifesto. Ndio tunaenda kutengeneza ile ya power. Na sisi tunasema hii namba 2 yenye mtaki kuambia Kindiki, hii ndio tunataka, hii ndio tunalenga sana hii. Hii ndio tunataka hii. Hiyo ndio yetu. We are in broad-based government. Hii si Kenya Kwanza. Na broad-based government tuko na equal partners 50-50. Na Kindiki asidanganywe na mtu, msidanganye ati Wajaluo tumesema ati anaenda, ati vile speaker nasikia ati Ruto alisema anaenda naye, anaenda naye wapi?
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 Umenyata wapi?
Anaenda naye wapi? Sisi tunasema ODM must produce a deputy president. Hakuna mchezo, hakuna mchezo hapo, hakuna. Those are irreducible minimums ya ODM kwa negotiation. Hamwezi tuambia no broad based, no deputy, no broad based. Msituletee ujinga. Kwani niwaulize, sisi ndio tutaenda na gari yenyu kwa harusi? Kama Gachagua amesema endi na gari ya mtu, sisi ndio tuende na yenyu? Hiyo ujinga hakuna hapo. Kwa cabinet ni 50-50. Tunagawa 50-50.
Na Ruto must join ODM.
Kama Kindiki anataka kuwa deputy ya Ruto, akuje ODM, atoke the UDA akuje ODM, ajoin ODM, akuwe deputy from ODM.
Kabisa. ODM ndio chama tawala.
Msituambie hiyo mambo ya ujinga ati ODM haiwezi pata deputy. Nani amesema?
And we have now.
Na Waluhya mtulie, sisi tutawapanga. Mtulie, tutawapanga pole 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 pole, si ndio?
Utapangwa bwana.
Si ndio? Sisi kitu ambayo tunasema,
Bora utapangwa.
kitu ambayo tunasema, kitu ambayo tunasema, Waluhya ilifika, the speaker protect me.
You are protected.
Waluhya ilifika wakati wakasema kwamba Raila hata ni mtoto wao, tukawawachia. Tukasema ni mtoto, tukasema ni mtoto ambaye anatoka kwa lineage ya Wanga, tukawawachia mpaka wakachukua Raila yetu.
Wewe sikia hii.
Wakachukua, tukawawachia. So this time tutawapanga pole pole tu.
Kabisa.
Mtulie. Mtulie, Oburu pao, Oburu ako na akili. Oburu mlimwandikia statement akaangalia hii si handwriting yake, akakataa kusoma. Mnadhani ati mzee hajui? Mnadhani mzee hajui? Mzee anajielewa. Na Oburu ndio the best negotiator nishawaiona.
The only man from Moscow University.
Sijawahi ona mtu anegotiate vizuri kama Oburu.
The only
Oburu amewacha Sifuna amekaa pale peke yake.
man with the
Wanasema jana walikuwa wanapiga kelele ati election ilikuwa inafaa kuwa juzi. Election inakuwa juzi na Sifuna hana chama. Wewe munini ni nini mbaya na nyinyi bwana? Wewe nini mnasema nini? Mnasema nini? Election inasema inakuwa kijuzi na Sifuna hana chama na mnataka kubishana na William Samoei Ruto. People who are supporting Sifuna agombane na William Ruto wanapatia William Ruto the weakest candidate. Relax. Mr. Speaker, ambia magoons, goon tulia.
Nyamaza. Taka nyumbani.
Relax goon. Goon tulia kidogo goon. Tutakuwa na masaa yako.
Taka nyumbani chief ndani.
Munatuambia ati sasa wanasema ati wanataka kuleta constitutional crisis. Ati tukue na caretaker president. Ati asikuwe able ku appoint DIG. Ati IG asikuwe able ku appoint CDF. My friend, constitution ya wapi hiyo? Hiyo si constitution yenye Raila ndiye alileta. Hii yenye Raila alileta, Ruto ni mpaka 2027 nani tu tu
Ta. Mwambie.
tu, na tusiwadanganye, tusiwadanganye.
Wewe nyamaza.
Sisi tumeona shida, sisi tumeona shida. Tulilia tukasema tukuwe na sheria ya kufungua server, si mlikataa?
Yes.
Raundi tunaenda election bila kufungua hiyo server, na msilie, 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 don't cry, msilie. Mulisema Wajaluo votingi, si ndio? Mukasema ati hakuna kura inaibwa Kenya, si ndio? Tunaenda election kama Jose Camargo ako na server huko na bado analala.
Yes.
Musilie. Ile the same same thing yenye tulipitia the first time, for the first time.
Ile ni ule ule.
Wacheni niwakumbushe, for the first time, for the first time we are going to an election without Raila Amolo Odinga.
Ile.
And for the first time, Luos are going to celebrate and Kikuyus are going to cry. This is for the first time. Tunaenda kucelebrate na mujue tumengoja hiyo celebration for 50 years. Ndio mujue itakuwa celebration inakaaje. 60 years tumengoja hiyo celebration. So tunaenda kucelebrate sana. Tunaenda kucelebrate sana. Na William Samoei Ruto, sisi wacheni niwaambie, tunaenda kucelebrate ushindi ya William Samoei Ruto kushinda hata Wakalenjin. Tutawashinda, hawata celebrate kutushinda. Sisi tunaenda huyo William ni hapa tunachunga yeye na mawe na rungu na goons na anything. Mr. Speaker, thank you so much.